First of all, my heart goes out to him in these hard times. Kama kupoteza channel yenye umebuild for a while ni noma. Of course kuna a lot of split, what do you call feelings about some things he says and all that. But mi kenye nitasema, love to him. Yeah.
Tuko na the king of gospel dancehall music. Ama nimekuintroduce vibaya?
Hiyo ni mpya, sijaisikia hiyo.
Eh, hujai, Salimia watu wachoche.
Ni sawa, ni sawa. Ni aje wazito? Okay, alright, ni Shorty Baba. Yeah. Na ukincheki hapa nimetoka fa. Moji Short Baba and I'm happy to be here, manze.
Walai.
Yeah, man.
So Moji, hebu tuanze tu. Hapa tuko wapi na ni nini tunafanya?
Hapa tuko Panafric Hotel, Nairobi jiji kuu. Tuko hapa All About Love Nairobi Festival yenye ina happen this coming weekend, Friday, Saturday, Sunday. I'm one of the headlining artists wenye watakuwa hapo alongside Jabidii, alongside Evelyn Wanjiru, Mercy Masika, Don Moen Pompi na wengine wengi, Timeless Noel na wengine wengi.
Sawa. Moji, tuende tu mbio mbio. Hii mwaka kumekuwa na mambo inaitwa huu mwaka kumekuwa na mambo mengi and as one of the ministers kwa the gospel industry kumekuwa na issues ambao zimekuwa zikiaffect the gospel industry starting with Pastor Mackenzie. Hiyo issue, hebu tuambie tu like on your hand, wewe ulifeelaje after hiyo story ililipuka?
First of all, of course, siku feel fiti because so many lives were lost. Na pia siku feel fiti because it wasn't a good story and inakuwa associated na it wasn't a good story that was associated with a very good thing, which is church and which is the gospel and which I represent. So for me it wasn't a very good story, but I was saddened by it. And I seen a lot to say about that story because it's very sensitive. But for me, what I can say is that kulikuwa also na a lot of negative things that now people walianza kuweka kwa the church even after that, instead of dealing with the actual issue, because the issue ilikuwa hii. So for me, I think also what saddened me even more ni now the negativity that came towards the church even after that story, because again kunaweza kuwa na one bad thing ama one bad person ama not a bad person rather, but somebody who does something wrong, but that does not mean now unachukua kila mtu unaweka kwa kikapu moja.
Yeah, that's true.
Yeah, man.
Okay, tuvuke huko juu hiyo inakaa sad sana. Tuende kwa you as a musician and all that.
Yeah. Yeah.
Umekuwa ukifanya kazi na kina Baha and these other people. Now, relationship yako na Baha iko aje kwa sasa?
As far as I know, we're all brothers in Christ, man. Hiyo ndio relationship yetu. Yeah, man.
As much as alihepa akaenda hiyo side ingine.
I think me, yeye na everybody else, hata wewe, sisi wote ni brothers in Christ.
But wewe na yeye mko aje kwa sasa?
Si ni brothers in Christ.
Oh, so hamna anything like tuseme akuite mfanye kazi on the other side, unaweza enda ufanye kazi na yeye?
Kazi gani?
Tuseme kuimba, si hiyo ndo kazi.
I'll say we're brothers in Christ. Mtu yoyote akinipigia leo, I think all that matters ni God ataniongoza. So ikue yeye ama anybody else, I treat it all the same. I treat it all the same because what I can say is that there are sometimes kila kitu kagi very plain.
Oh.
Because wase hupenda kusema ule msee ni mbaya, ule ni mpoa, ule ni nini, but at the end of the day ni God ndo anaweza kuambia. So ikuwe yeye ama ikuwe anybody, for me it is God who's gonna lead me and tell me whether I should work with them or I should. So there's no, hakuna vile ati nitatreat yeye na vile nitatreat mtu mwingine. I treat everybody the same. Yeah, man.
Okay, kumekuwa na issues na wasanii wa gospel wana come up, wanaita, alafu wana flop, wanaenda the other side.
Yeah.
Now you umemanage kumaintain in the gospel.
Yeah, man.
Siri ni gani?
Siri ni Yesu. Siri ni Baba. But for me again, mzee, siri ni Mungu, bro. Because again, sasa unajua venye kumekoga na hizo issues, wasee wanapenda kuchora line. Sema Moji ndio mpoa, everybody else ni mbaya. But wewe, kwani naye kwamba mimi ni mpoa? Ni mimi ni neema tu ya God inaniweka mzee. Hata mimi mwenyewe niko na kasoro zangu, hata mimi mwenyewe nakuwaga na sometimes nataka ku give up. So me what I'll say, siri ni God. At all. God ndo anapeana energy, God ndo anapeana strength, God ndo anapeana consistency, God ndo anafunikana, God ndo anapeana neema every day. So for me ni God. Ni God mwanzo mwisho, Alpha Omega. Yeah, man.
Okay, Vin, uko na
Okay, mi ningekuulizaje sasa kama wasanii wa gospel ambao wanatoroka kutoka gospel wanaenda kwa hizi nyimbo zingine local, ungewapea advice gani?
Yeah. Yeah.
Okay.
Mi sina advice.
Sasa ndio sasa nataka nikuulize. Sasa unaona kama Bahati juzi ameanza kuvuta ile sigara kubwa, unaona pale katika ile studio yake, si unaona? Sasa unampea advice gani kama ndugu yako?
Sina advice.
Mbona?
Because
You should.
iko wapi hiyo kitu?
Iko tu kwenye mitandao.
Then maybe after nimeiona naweza kuwa na advice, but sasa sina advice.
Okay. Moji, kuna wale ambao wanatoroka na wanatry kufind a way ya kucome back. For example, Pose, about 2 weeks ago alikuwa amenil down akiombewa na Reverend Natasha.
Yeah.
Now, wewe kama brother yake, either mdogo ama mkubwa,
Pose ndo alikuwa kneel down.
alikuwa na oh, ni Bahati.
Oh.
Yeah.
Ni Bahati, ni Bahati.
Oh.
Now, me na direct hii question to you. Will you ask Pose kama beshte yake ama a brother to him kurudi back to Christ ama ukoaje?
First of all, again, sipendi kutaja majina, but nani alisema yeye alitoka kwa Christ? Yeye alisema?
Si 'cause alitoka from preaching the gospel akaenda hiyo gospel ya secular.
Mimi sijui, but mimi kenye nitasema kila mtu including wewe, mimi, sisi wote tukae kwa Christ. Si wote tukae kwa Christ manze. Si wote. Si wote.
Okay.
Cause sitaki kuaddress watu.
Shorty.
Mimi nasema si wote tukae kwa Christ.
Oh.
Okay, kuna kitu kingine nilikuwa nataka kukuuliza. Kwani hii muziki ingine local, is it paying more than gospel kwa sababu watu wanahepa hiyo side wanaenda hiyo pande ingine?
Ukisema muziki local unamaanisha?
Like hizi bongo. Yeah.
May think kila mtu kwa hii dunia ana bless na Mungu. Na God anaweza kubless anywhere, but kwa sababu God ndo anamwanga. Unajua God hata anaweza kubless wewe na watu wanaona wewe si msee mpoa.
Yeah.
I think God anaweza bless anywhere. Mimi naweza sema hivi. Tuko hapo, umeona wasanii wa gospel wenye wako hapa, Timeless Noel, Chapidi na whatever ka. Si sasa wanakaa wako na afya.
Yeah.
Si ndio? Wanakaa ni kama wanakulanga, wanakaa wameng'ara. So I'd say gospel, God ana take care of his people. Me, I think, by the way, if you ask me, na mimi ndakwambia tu kweli. I don't think kwa reasons za mtu yote kuacha kuimba gospel, I don't think pesa iko very high kwa hiyo list. Any other reasons, because it takes so much more kwa gospel artist. Mi saa hii hapa hivi vile mi nitajibeba mzito na vile nitajibeba kwako, una expect nijibebe vizuri because mi ni gospel artist. Sijui kama unaelewa.
Exactly. Full time.
Like mi kuna vitu nikifanya, mzee, mta post because mzee wa gospel amefanya hivyo.
Yeah.
Sijui kama unaelewa. So kukuwa gospel artist ni more than just kuimba gospel.
Yeah.
Kuna a lot of responsibility yenye inakam nayo because people look up to you and people expect you to live out the Bible ama at least ujaribu. So for me, I think that's not one of the reasons zenye wase wanatokaga gospel.
Okay.
Sometimes ni your responsibility.
Yeah.
It's a heavy responsibility because watu wana expect hata ukitukanwa kwa matu usirudishe, usifight wasee, usifanye nini. Wasee wanaweza kuuliza swali zozote, wanaweza sema anything na usifanye anything. But anyway, that's the life tumecalliwa because si Bible inatufundisha nini? Ukinipiga hii side na kupea hii side nyingine. Hivyo ndo Bible imesema. So for me, I don't think do ni one of the reasons.
Okay. Alafu
Shoti, mi ningetaka kujua wakati mnafanya collab na Guardian Angel, ile ngoma yenyu inaitwa Mazuri.
Yeah. Mazuri.
Maybe kuna changamoto mliopitia ama wewe kupatana na Guardian Angel kulikuwa na ugumu wote wakati mna prepare hiyo ngoma?
Zi, zi, zi. Maze, one thing about me na Guardian, tuko na something called mutual respect yani. Unajua tumekuwa there for a long time, tumeonana for so many years. So tunakuwaga na a lot of me, I have respect for him, man. Anafanya kazi nzuri na so many other things zenye anafanya, Seven Heaven Foundation. So for me, all we have na Peter ni funny enough, like most of those songs inakuwaga, yani inakuwaga the easiest thing. Inakuwa tu buda ni aje hivi ndo tunafanya, na yeye pia sometimes ananipigia na hivi ndo tunafanya na inaisha because kuna mutual respect.
Yeah.
Yeah, man.
Okay.
Okay, watu wengi walitegemea maybe atakuwa kwenye hii event. Unahisi kwa nini hajaitwa?
Man, siwezi jua manze, because in this event mimi organize events za Cheza Gospel.
Yeah.
Kwa hii event mimi ni msanii. So organizers na nini ni wase wengine. So sikuwa nimekaa kwa hiyo meza ya wale wase walikuwa wanaamua nani atakam, hata mimi nilipigiwa, so I wouldn't know.
Okay. Moji.
Labda call yako ilipitia kwa chairman. Kuna chairman ambaye anajiita Ringtone ambaye ni chairman wa gospel. Labda mliweza kuzungumza naye kama chairman akaweza kuelekeza mje hapa, imekuwaje?
Ah, sio yeye. Because hujamuona hapa. Sio yeye. Hii chairman alikuwa bishop. Si unaona huyo bishop alikuwa chairman? Huo ndio alikuwa chairman hapa. So yeah.
Okay. Moji.
Wewe.
Moji, jana kina Diana B wamepost wakisema Pastor Ezekiel ali lie to them. Now you as a minister of the gospel unajua Pastor Ezekiel, right? And now kwanza wamtambua vipi? Ushafanya kazi naye before?
Zizi, naona tu kwa TV.
Unamwona tu kwa TV.
Kwa TV na kwa mtandao.
Now I was allegated to be like kulikuwa na allegations that is related to the Shakahola issue also, ndio maana church yake ilikuwa imefungwa. Do you think hizi vitu zinatokea sahii, for example Diana B coming out ku expose and all that, ni because wamekuwa wakifanya hii kitu for a long time na kuna other pastors wenye wanafanya the same thing for a long time but chini ya maji?
Sijasikia hiyo swali. Sijasikia hiyo swali poa.
Oh, as in nakuuliza, kuna do you think there are pastors wenye ni fake, wenye wamehide katika gospel na like wanafanya hivyo juu hawapati?
I think wako.
Wako.
And the reason nitasema wako, Bible inasema watakuwa. Some of these things zina happenigi, it's not a surprise. Bible inaongea kuhusu false prophets nao kukua. In these end times, juu sisi tuko end times ukweli buda. Tuko end times yani. Kama ucheki mtandao, ucheki zile vitu zote zina happen, tuko end times zee. Hii inaenda kuisha. Okoka bana. Hii inaenda, it's a wrap buda. So end times prophecy zote zimeongea kuhusu false prophets, so wako na wacha nikuambie kuna wengine pia watatokea. So that's why sio kama sisi ama wasi wengine kama wenye wako hapa tuko so vehement about kupreach the real gospel na kusema this is the real way, because tunajua wasi wenye ni false na wengine wenye watakuwa na mambo mingi. So mimi sitasema ni nani false ama si nani ni false. Again, wewe through the Bible and through the guidance of the Holy Spirit ndio utaweza kujua ule ni fake na ule si fake.
Oh.
Because sometimes sisi tunaweza ita msee fake, kumbe Mungu tu amempea mbinu mpya ya kukam kupreach. So for mimi naweza sema false prophets wako na watakuwa na walikuwa hivyo hata hizo enzi za nini za kina Paul kulikuwa na false prophet. Hata kwa Bible kuna false prophets mzingi. So hata saa hii kwa nini kusikuwe nao? Na sasa hivi hata Yesu anataka kukam. Wako na watakuwa.
Okay.
Shoti, ningependa kujua wewe ni moja karibu sana na nani anaitwaje huyu?
Msao?
Kuna jamaa mlifanya naye collab Brown hivi.
Brown.
Anapenda kubadilisha nywele sana.
Masterpiece.
Yeah man.
Masterpiece, rafiki yako sana. Lakini kwa sasa hivi yuko upande mwingine. Ningetaka kujua kama bado mnawasiliana vitu kama hivyo.
Yeah man. Manu ni bro yangu. Ni have nothing but love for him, man. Have nothing but love for him. Vile nimesema man, like people have different reasons for doing different things. But for me nasema tu kwa familia. Sometimes unakuwa kwa familia msee anaamua kufanya kitu fulani and that's okay. But for me all I have for Manu is love, manze.
Okay.
Okay, Shoti, nilikuwa nataka nikuulize kitu ingine. Unajua huyu msanii wa Kisii huyo anaimba gospel kwa jina la Embarambamba.
Mbarambamba.
Yeah.
Yeah man.
Huyo jamaa ni mziki anafanya ama ni comedy?
Sijui.
Kulingana na wewe tu.
Juu sisikii Kikisii.
Eh?
So siwezi judge lyrics.
Kuna nyimbo ameimba kwa Kiswahili.
Amesema hebu niimbie kiasi.
Saa hii I can't reload.
Mwaga ndani, ndani ya Yesu, mwaga ndani.
Yeah. Yote?
Eh?
Kuna ya mwaga ndani,
Aha.
Eh.
kuna
Kuna wengine anapanda juu ya mang'ombe, wengine juu ya punda, juu ya mandizi, vitu kama hizo.
Mimi sijui. I think ningekuwa naweza sikia Kikisii kiasi, naweza tell. Hebu nifunze Kisii kiasi. Mtu akisema Kisii anasema akisalimia mtu anamsalimia nini?
Mbuyore.
Mviore. Ah, afanya hadi bana.
Yeah.
Jana nimekula motura bila chumvi.
Ndio.
Ah, sawa.
Haya, so I'll message to your fans, sir.
I have a question.
Yes.
Yeah.
Shoti, umefanya show yako Uganda na imesell out mbaya sana.
Hey.
Asante, hiyo swali poa.
So, tuambie why Uganda and what strategy did you use to sell your show?
So in Uganda, of course, the message imekam ni sell out, but haikuwa mimi peke yangu, tulikuwa na so many other artists, tulikuwa na Pompi, tulikuwa na Mark 44 na artists from Uganda. So that's a festival iko huko Uganda, one of the biggest festivals right now ya gospel inaitwa Live in the Park. So waliniita huko na I was part of the headlining act na ilikuwa poa sana. I think strategy imekuwa tu hii muziki yangu ile ni dancehall na nini, wasi wa Uganda wana relate nayo poa because wanapenda muziki na wanapenda kudance. So for a while now, even before COVID, muziki imekuwa ikivuka border, inavuka border. But sasa hii ilikuwa the first time yenye tumeitwa huko na imekuwa such a great opportunity kukua huko. Nataka kwenda nchi zingine pia. Nataka kwenda hata Kisii. Kisii ni nchi nyingine. Ah, no.
Haya, message to your fans pale nje.
Okay.
Message to my fans ni mafans wangu saa hii tukujeni Love Festival mazee. Na before even Love Festival, kitu kubwa inakuja mzee, inakuja kulaunch kitu moja ambaye inakam. So guys should watch out, go follow me right now. Kitu inakuja EP, ngoma kama 8 ama 9. I mean to decide anaweza wapia 10. Kwani ni nini? Au sio? And at the end of the day tupatane pale Love Festival Friday, Saturday, Sunday itakuwa moto. Mimi nakuwa pale Sunday na wacha nikwambie. Nataka kuja pale Kawake katikati ya Nairobi jiji kuu. Nairobi University Grounds. See you there manze. Na again, God bless you online media. Kazi fiti manze, kazi fiti.
Okay.
Thank you so much.
Safi sana mtumishi. Labda kuna ndugu yetu anajulikana kama Kibe, nataka umwambie kitu.
Oh,
Yeah.
Channel yake imehackiwa, alikuwa mchungaji hapa nchini Kenya. Wewe kama mtumishi, labda ungependa kumpa motisha upi wakati huu mgumu?
First of all, kuna, of course unajua kuna a lot of feelings wasana kuaga towards, siwezi sema simjui, I will not say that, but nitasema first of all, my heart goes out to him in these hard times. Kama kupoteza channel yenye umebuild for a while ni noma. Of course kuna a lot of split, what do you call feelings about some things he says and all that, but mi kenye nitasema love to him.
Yeah.
Yeah.
Thank you.